Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, tafadhali naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu unayetawala katika ulimwengu wote, tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunaomba utusamee maovu yetu yote, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi katika masaa haya tunapoendelea na kujifunza kweli hizi za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 491 lenye kichwa kinachosema, Je, Yesu alitoa ujumbe wa Eliya? Na hili ni somo namba 2, na haya masomo yangu matatu yatakuwa ni yale mafupi fupi. Malaki 3:1 ndiyo fungu letu la maandiko. Anasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Utangulizi. Hii ni sehemu ya pili kuhusiana na mafundisho ya Walter Veith, moja katika video inayoitwa Vipimo Viwili au Kipimo cha Pili, inayorejelea sehemu ya pili ya roho wa Eliya ambayo alipewa Elisha. Kwa sababu Eliya na Elisha walikuja muda mrefu kabla ya Yohana Mbatizaji aliyekuja katika roho wa Eliya katika nyakati za Kristo. Swali la kujiuliza ni sehemu gani ya roho Yohana Mbatizaji alipewa? Na kama ilivyoonyeshwa katika sehemu ya kwanza ni kwamba Yohana alipewa vipimo vitatu vya Roho Mtakatifu, na kwamba bi harusi wa mwisho wa Yesu Kristo atapewa vipimo vitatu au triple portions ambavyo vitaweza kujibu makosa yote yanayowahusu watu wa Mungu wakati wa mwisho. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Katika uwasilishaji wake wa video ya vipimo viwili au double portions, Walter Veith anashughulikia ushirikiano uliofanywa na watu wa Mungu na maadui zake, wa kale na wa sasa. Si jambo kubwa kwa sababu ulikuwepo zamani. Veith anaelekeza kwenye ushirikiano wote haramu wa watu wateule wa Mungu wa zamani.
Na anasema watu wa Mungu leo wamefanya ushirikiano mwingi kama wa kiekumene, ecumenical concessions, kwa njia ya namna hiyo, ikimaanisha kwamba hii imekuwa hivyo kwa watu wa Mungu kila wakati. Imekuwa hivyo, lakini hawakutakiwa kufanya hivyo. Huu ni upotoshaji mkubwa wa ukweli kuhusu jinsi Mungu anavyoona uzito wa suala hili. Isaya 8 mstari wa 9 hadi wa 12 inatupa mtazamo wa Mungu kuhusu jambo hili dhidi ya ule wa Walter Veith. Watu wa Mungu walianza safari yao ya kushuka chini kwa kujiunganisha na watu wa pagani. Ni kweli watu wa Mungu walijihusisha na ushirikiano uliokatazwa na maadui zake, lakini ndiyo maana walipewa taraka. Israeli na Yuda walipewa hati ya taraka, inasema Biblia, na hatimaye wakavunjwa vipande vipande, wakaangamizwa mwaka wa 70 BK. Anasema hivi katika hiyo Isaya 8 mstari wa 9 hadi wa 13, anasema fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Mstari wa 10, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Maana Bwana aliniambia hivi, kwa mkono hodari akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina, msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Mstari wa 13, Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Hiyo ni Isaya 8:9 mstari wa Isaya sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 13. Kama una Biblia King James, angalia usomaji wa pembezoni wa Ezekieli 9:2 na maneno silaha ya kufisha inasomeka silaha ya kuvunjwa kwake vipande vipande. Watu wa Mungu wanavunjwa vipande kwa kufanya mikataba, makubaliano, concessions na Babeli. Hii ndiyo sababu Ezekieli 9 inatimizwa tena katika wakati wa mwisho. Na Veith anachukulia hili kwa upole, kana kwamba kanisa linaweza kufanya hivyo bila kuingiliwa, kana kwamba washiriki wote hawawajibiki kikamilifu kwa kitendo hiki. Eliya alishughulikiaje suala hili? Ni vyema kutambua kwamba Eliya katika Wafalme wa Kwanza 18 alifikiri kwamba njia bora ya kurudisha taifa la Israeli kwa Mungu ilikuwa ni kuharibu kabisa dini hizi za uongo kwa kuwaua manabii wao wote 850, yani manabii 400 wa Ashera na manabii 450 wa Baali. Je, huu ni ushahidi kwamba Eliya aliona ushirikiano wa manabii wa uongo kama kitu chepesi? Kwa haki, dini hizi za uongo zingepaswa kuanguka badala ya manabii wao wote kuuawa. Na mfalme Ahabu na taifa la Israeli wangepaswa kumrudia Mungu na kumwabudu Mungu mmoja wa kweli. Hata hivyo, matokeo yalikwenda kinyume. Mfalme Ahabu alikataa kurudi. Badala yake alishikamana na mkewe Yezebeli na hatimaye akamfanya Eliya amkimbie Yezebeli. Kutokana na uvuvio ni kwamba Eliya alikimbia si kwa sababu aliogopa kuuawa, bali alipoteza moyo na imani katika imani yake mwenyewe bali alipoteza moyo na tumaini katika imani yake mwenyewe baada ya matokeo aliyotarajia. Yaani yeye alitarajia matengenezo, akashangaa mfalme ameenda kuungana tena na mke wake. Yaani moyo ukayeyuka, akaona akimbie. Anasema aliyotarajia kutolingana matarajio yake mwenyewe. Tena hili linaweza kuonekana kutoka sehemu ya pili ya sura hiyo hiyo. Hili ndilo Mungu alikuwa akijaribu kumwambia Eliya, na kazi ya Mungu iliendelea kuwa naye. Hili linaweza kuonekana kutoka sura inayofuata ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 zaidi chini. Eliya anamkabili Ahabu. Walter Veith ana imani kwamba hatupaswi kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, sema tu ukweli. Yeye anasema baada ya kuugua na kulia, anasema sema tu ukweli. Lakini mjumbe wa Mungu anasema wale wanaougua na kulia ndio watakaowekewa muhuri. Lakini kama Walter Veith, Andrew Henriquez, Vance Farrell, Doug Batchelor na walinzi wengine wote wangesema ukweli kamili unaojumuisha jibu sahihi kwa uasi kama ulivyochukuliwa na Yesu, wanafunzi wake na Yohana Mbatizaji hawangevumiliwa ndani ya kambi ya mchakato mpya, shirika jipya wanalolitetea. Maana yake wangepitishiwa dirishani. Yani ukitaka kujua ni wakali namna gani, sema ukweli. Hata kwenye madhabahu wanaweza wakakuchinja. Wangepokea kutendwa sawa na Yesu, wanafunzi, Yohana Mbatizaji na watengenezaji wa kweli leo. Yaani wewe ukisimama ukasema ukweli, tegemea mateso. Walter Veith anapinga kwa ukali amri ya Mungu ya kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, lakini Mungu anasema kwamba ni wale wanaofanya hivyo tu ndio watakaotiwa muhuri, wataokolewa. Walter Veith anasema unachotakiwa kufanya ni kusema ukweli. Mungu anasema katika Isaya 58 kupiga kelele kwa sauti ili kuwaonesha watu wangu dhambi zao. Huo pia ni ukweli. Walter Veith anasema hapana, Isaya 8:20 inafaa. Kwa hivyo anashindwa mtihani wa kuwa kivuli cha Elisha, kwani anahitimisha waziwazi kwamba yuko katika uwasilishaji wake wa video wa vipimo viwili au double portions. Andrew Henriquez anahitimisha kwa nguvu kwamba yeye ndiye Eliya anapotoa tamko muhimu, kisha anauliza Eliya yuko wapi? Lakini Yohana Mbatizaji alikuja katika roho wa Eliya. Hakumpinga Yesu alipowakusanya wale ambao wangepeleka Injili ulimwenguni, na hakuwapinga wanafunzi walipoanzisha makanisa ya nyumbani na kuwakusanya Wakristo wote wa kweli kutoka katika shirika lililoasi la wakati huo. Biharusi wa Kristo hajatiwa unajisi na wanawake kulingana na Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na wanawake katika muktadha huo wanamaanisha makanisa yaliyoasi. Tunashauriwa kwamba hatuwezi kuungana na waliopotoka na kubaki safi, na hivyo ndivyo Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 4 inavyomaanisha kuhusu kuchafuliwa na wanawake. Hakuna mtu atakayestahili kuwa bi harusi wa Kristo au watakatifu 144,000 anayeweza kuungana na uasi wowote wa dhambi ya wazi ya mchakato mpya uliopotoka ambao umemwondoa Mungu, kwani watawajibika kishirika, corporate responsibility, kama mwili kwa dhambi zilizo wazi zilizopo katika kanisa kama hilo. Kiongozi wa sasa wa mchakato mpya amesema kwamba kanisa linawajibika kishirika kwa kanisa kupokea Roho Mtakatifu. Kinyume chake, kanisa linawajibika kishirika kabisa kwa uasi unaozuia uwepo wa Roho Mtakatifu. Yesu ni Mungu. Kwa hakika aliwakabili Wayahudi kwa njia sahihi. Angalia walichomfanyia. Ikiwa wale wanaoitwa watu ambao wanadai kwamba wao ni Eliya au Elisha wakiwa na vipimo viwili na wanafanya hivyo kwa ujasiri kabisa, ikiwa utasikiliza kwa makini, inakuwaje kwamba hawajatupwa nje ya hekalu la mchakato mpya wa uasi, yaani sinagogi la Shetani? Je, wana kitu ambacho Yesu, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji hawakuwa nacho? Eti wanajiita ni Eliya, Elisha, sijui mhubiri wa kimataifa. Kama ungekuwa unahubiri ukweli, mbona hawajakupitisha kwenye dirisha katika kanisa lao? Bado wanakukaribisha. Ni kwa sababu una petipeti dhambi. Swali: je, Eliya, Elisha, Yohana Mbatizaji, Yesu na wanafunzi waligeuza silaha zao kwa yule aliyeasi ambaye hapo awali alikuwa kanisa katika vita? Hakika walifanya hivyo. Yaani lile taifa la Israeli ndio lilikuwa kanisa lake, ambapo hapo mwanzoni lilikuwa kanisa katika vita. Sasa lilikuwa lime paralyze, lilikuwa limesha kuwa hovyo.
Kwa hiyo waligeuza silaha kulishambulia. Enyi waandishi na Mafarisayo, hatupaswi kamwe kugeuza silaha zetu kwa kanisa lolote halali katika vita, yaani kanisa la ngano na magugu. Lakini mchakato mpya wa uasi ulio na uzushi wa Omega, shirika jipya ambalo limeondoa mafundisho yaliyoongozwa na Mungu mwenyewe, ni jambo lingine kabisa. Hili la kanisa la SDA limemuondoa Mungu. Kwa hiyo lazima tuliseme saa 6 za mchana. Magugu ni waumini wasio waaminifu ambao nia zao tungelazimika kuhukumu ili kuwang'oa. Sio wadhambi wazi kambini. Miiba ni wadhambi wazi walioasi, mfano wa wale ambao Musa, Eliya na Elisha walishughulika nao kwa njia ambayo wengine hawangependa kukubali. Yaani kwa mfano pale Karmel Showdown, makuhani wa Baali na Waashera wanachinjwa, watu wanasema hapa huyu Eliya alikuwa katili sana, lakini ndivyo Mungu anavyoshughulika na waovu. Walter Veith anasema wazi kwamba njia pekee ya kupambana na makosa ni kwa ukweli. Je, hivyo ndivyo Isaya 58 inavyosema? Je, ndivyo? Vipi kuhusu mbwa bubu ambao hawatabweka tena kwa sauti kubwa kuonesha watu wa Mungu, nyumba ya Yakobo, dhambi zao? Je, Walter Veith yuko sahihi na anafuata Biblia anaposema tunapaswa kutoa ujumbe wa malaika watatu pekee? Je, manabii wa kale walikosea walipokemea dhambi za Israeli? Kwa mfano, je, Isaya alikosea alipoandika Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12? Je, Yesu alizungumza ukweli chanya tu aliposema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda? Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Yohana 8:44 hadi 45. Veith haugui wala kulia kwa ajili ya machukizo kwa njia ya kusononeka. Anatumia machukizo ya Israeli ya kale kwa njia ya kuficha yale ya kanisa la SDA leo, yani ile typology kivuli anachokitumia anasema sawa, kanisa, je, watu watalazimika kuchinjwa? Anasema ndio, lakini kaa kwenye kanisa. Yani ana ka ujanja ujanja ka kijezuiti ka kuwapiga bomu, pa kuwafanya wasikilizaji wawe wajinga wasijielewe, waendelee kukaa, wakati alitakiwa kuambia tokeni mara moja. Andrew Henriquez na Vance Farrell wanaugua sana na kulia kuhusu machukizo hayo, jambo ambalo ni jema, lakini hawatoi jibu sahihi kwa uasi na uundaji wa mchakato mpya ambao umeondoa mafundisho yaliyo nguzo Mungu na ambao hatungepaswa kujiunga nao kamwe. Mchakato mpya umemwondoa Mungu kweli. Kwa hivyo kuna wema gani katika kanisa lililokuwa kwanza katika vita ambalo limemwondoa Mungu? Kama wameondoa mafundisho yaliyo nguzo ya imani yetu, maana yake wamemwondoa Mungu, na kama hakuna Mungu limebaki ni sawasawa na Pajero ambayo ina injini ya mhogo kiasi kwamba kwenye mlima haitaweza kupanda. Historia inathibitisha juu ya mtu aliyezunguka Yerusalemu kwa miaka 7 kabla ya uharibifu wake wa Ezekieli 9 mwaka wa 70 BK. Aliugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, lakini hakuchukua mwitikio sahihi kwa uasi huo wa kuchukiza aliyoulaani, yani hakuchukua hatua. Alibaki kwenye uwepo wa waasi na akaangamizwa pamoja nao, huku Wakristo wote wa kweli wakiacha kanisa lililoasi na wakaelekezwa wakati wa kukimbilia milimani kule Pela. Simulizi ifuatayo inatoka katika maandishi ya Josephus, shahidi aliyeona historia ya uharibifu wa Yerusalemu. Anasema hivi: muda mfupi kabla ya kuzuka kwa vita vya Kiyahudi, miaka 7 kabla ya kuzingirwa kwa Yerusalemu, mtu mmoja aliyeitwa Yesu, sio Yesu wa Nazareti, alikuja mjini kwenye sikukuu ya vibanda, na akiwa amechanganyikiwa alipiga kelele kila mara miongoni mwa watu, Ole wake mji, ole wake hekalu! Sauti kutoka asubuhi, sauti kutoka jioni, sauti kwa pepo nne, sauti dhidi ya Yerusalemu na hekalu, sauti dhidi ya bwana harusi na bibi harusi, sauti dhidi ya watu wote. Baadhi ya mahakimu wakiwa wameogopeshwa na hili, walimkamata mtu huyo na kumchapa. Hakutoa upinzani wowote na akaendelea kupiga kelele, ole wake. Alipoletwa mbele ya gavana Albinus, alipigwa mijeledi hadi mifupa yake ikaonekana, lakini hakujitetea kwa ajili yake mwenyewe. Hakutoa laana kwa maadui zake. Alistaajabu kirahisi tu kwa kila pigo kwa sababu ya huzuni. Ole wake Yerusalemu! Kwa swali la gavana, alikuwa nani na alitoka wapi, hakujibu chochote. Hatimaye wakamwachilia aende zake kama mwenda wazimu, lakini aliendelea hadi kuzuka kwa vita, hasa katika sikukuu tatu kuu, kutangaza kuanguka kwa Yerusalemu kunakokaribia. Wakati wa kuzingirwa, alikuwa akiimba wimbo wake wa maombolezo kwa mara ya mwisho kutoka ukutani. Ghafla aliongeza, ole wangu, ole wangu pia, na mshale ukakomesha maombolezo haya ya kinabii. Iko wazi kwamba hii itakuwa matokeo ya wote wanaofuata ushauri wa Walter Veith wa kujibandika sana kwenye kiti katika mchakato mpya wa uasi, na kwamba huu utakuwa mwisho wa miisho ya wote wanaobaki na mchakato mpya wa uasi badala ya kufuata mfano wa Yesu na wafuasi wake katika kujitenga na hekalu la uasi la siku zake na kuagiza wanafunzi kuunda makanisa ya nyumbani. Kudanganya baki hapa hapa, kanisa ni hili hili, kanisa linafanikiwa. Hapana, unatakiwa kutoka, maana Yesu mwenyewe alisema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Vikanisa vizuri wanavyovijenga duniani, fundraising na nini na nini, hakuna hata jiwe moja litakalo salia, vyote vitakuja kuchoma moto na Babeli au Ukatoliki. Uvuvio na historia vinathibitisha kanisa lolote linaposaliti kanuni za ukweli, basi Mungu huchagua wengine, na wengine anaowachagua ni anga la wateule kote ulimwenguni ambao wanajifunza neno na kukutana pamoja katika makanisa ya nyumbani. Pia iko wazi kwamba Mungu hategemei mchakato mpya wa Laodikia ulioasi, yaani mwanamwali mpumbavu, kutoa kilio kikuu cha mwisho kwa ulimwengu, kwa sababu sauti ya Mungu na bibi harusi watafanya hivi bila hata uzi moja wa mipango ya mwanadamu. Wafia dini wengi watajiunga na bi harusi kuwatia moyo wengine kutoa maisha yao kama ushuhuda wa ukweli na njia pekee ya uzima wa milele. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa maneno haya: watumishi ambao Mungu alikuwa amewachagua kwa kazi maalum hawakuruhusiwa kufanya kazi kwa ajili ya watu wenye mioyo migumu na wasioamini. Lakini wale waliokuwa na njaa na kiu na waliokuwa na mioyo ya kuhisi na imani ya kuamini walipendelewa hasa na ushahidi wa nguvu zake kupitia manabii. Katika siku za Eliya, Israeli walikuwa wamemwacha Mungu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itasababisha ukweli kuenea kote ulimwenguni kama moto kwenye mabua. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa kwamba hali ya Laodikia ya kanisa ni hali ya mwanamwali mpumbavu au hali ya wanawali wapumbavu. Na bado viongozi mnasikia? Na bado viongozi wa Laodikia wanajivunia kwamba wao ndio kanisa la mwisho na wanahisi kwamba Mungu anawategemea kikamilifu kutoa ujumbe wa mwisho. Hakuna kinachoweza kuwa zaidi ya ukweli. Huo ulikuwa mpango A. Mwanzoni huo kanisa la SDA ilikuwa ni mpango A. Kama wangeendelea kuwa waaminifu, huu mpango A ungefika mpaka mwisho, lakini kwa kuasi anaenda na plan B au mpango B. Lakini kama Wayahudi kabisa walikataa masharti ya Mungu na ahadi zake hazitatimizwa kwao. Walishikilia dhambi zao na kukataa maonyo ya Roho kupitia wajumbe wa Bwana. Hivyo walijitenga na njia ambayo baraka za Mungu zingeweza kuwajia.
Bwana alizipita nyumba za Israeli na akapata kimbilio kwa mtumishi wake katika nchi ya kipagani, kwa mwanamke ambaye hakuwa na watu waliochaguliwa. Lakini mwanamke huyu alipendelewa kwa sababu alikuwa amefuata nuru aliyopokea, na moyo wake ulikuwa wazi kwa nuru kubwa zaidi ambayo Mungu alimtumia kupitia nabii wake. Chukua kisa cha Yohana Mbatizaji. Alifanya nini kwa viongozi wa Israeli walipokuja kumpeleleza? Mathayo 3:7-8 anasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyeonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Yesu aliwachukuliaje watu wake waliochaguliwa hapo awali? Tuangalie Ufunuo 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi au ni Wasabato, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Na mstari wa 3 na wa 9 anasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 1 hadi wa 19 anasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Mstari wa 2, basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akasema, je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao bwana wangu hakutuma watu wakutafute. Na waliposema hayupo, akawapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Mstari wa 11, nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Na itakuwa mara mimi nikiondoka kwako, Roho ya Bwana atakuchukua uende nisikojua. Nami nitakapokwenda kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu. Je, bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipooa manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 150 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amwone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Mstari wa 19. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, Na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Wafalme wa Kwanza 18:1 hadi 19. Tutaendelea kesho na somo hili la tatu, tutaka kuangalia ujumbe wa Eliya ambao Kristo aliutoa. Hitimisho: katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari ya mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, 6,000. Juu ya mwamba huu kufunguliwa kwa siri ya Kanisa la Mungu, 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, 6,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, kinaelezea zaidi uungu na kafara ya Kristo, shilingi 8,000. Sambamba na hiki kuna vitabu vingine viwili, Mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, kurasa 700 700. Cha kwanza kinazungumzia juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na cha pili kinazungumzia juu ya uungu. Unaweza ukasoma hivi vitabu na utapanuka zaidi katika kumjua Mungu. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Machukuzi ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. 1844 mpaka sasa hivi. Je, kanisa bado liko kwenye mstari au limeshatoka? Pambano kuu kati ya mema na mabaya, shilingi 12,000 kwa ajili ya uinjilisti. Badiliko la kupokea utatu kwa Adventista, shilingi 5,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani Hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth ya Aprili 1, 1850 aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ya M-Pesa, ya Telimani na Tigo Pesa ndiyo hii inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tumalizie somo lililobaki. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi mpaka wakati huu. Tunakuomba Baba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza katika kuzijua hizi kweli za milele na kuzifanyia kazi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli.
Wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.